Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Nataka nikuone ukitikisika kwa Bwana taratibu sana. Aha. Yes. Unaweza. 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 Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. We Yesu. Unaweza. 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 Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. We Yesu, unaweza.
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 Unaweza. Hakuna jambo lililo gumu
la kukushinda.
Kukushinda.
We Yesu, Sema unaweza.
Yesu. Unaweza.
Unaweza Bwana.
Unaweza.
Baba unaweza.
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 Unaweza. Hakuna jambo lililo gumu Kukushinda.
la kukushinda.
Yesu.
Unaweza. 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 Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. We Yesu, unaweza.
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 Yesu,
Unaweza.
Unaweza.
Unaweza. Hakuna jambo lililo gumu Kukushinda.
la kukushinda. We Yesu, Baba unaweza.
Yesu. Unaweza.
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 Oh,
Hakuna jambo lililo gumu Kukushinda.
lililo la kukushinda. We Yesu, Baba unaweza, Baba Yesu unaweza, Yesu Wewe unaweza.
Yesu. Unaweza. Unaweza. Unaweza.
Eh, eh, Oh.
Unaweza. Hakuna jambo lililo gumu kukushinda.
La kukushinda. La kukushinda. We Yesu. Say 1 2 3, come on. Twende. Aha, come on. Cheza kwa Bwana sasa, nikuone ukimchezea Bwana. Twende. Come on. Say 1 2 3, cheza kwa Bwana. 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 1 2 3, come on. Hey, wapi vigelegele kwa Bwana? Nataka nisikie shangwe kwa Bwana Yesu. Twende. Come on. Twende. Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi anakifinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi yapendavyo yeye. Livyo Bwana, wewe ni mfinyanzi, vilivyoharibika unavifinyanga tena, Finyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena.
Unakifinyanga unakifinyanga tena, unakifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Jinsi Bwana akamwambia,
Akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye.
ehe, utamkuta nani? Kilichoharibika anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo. Oh, haleluya, haleluya, Baba, haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Hey, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Oh,
Wewe Yesu.
hey, haleluya, oh, haleluya, hey, haleluya, haleluya.
Haleluya, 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 haleluya. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, we Yesu, sema unaweza, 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 yeah.
Yesu, unaweza, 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 unaweza.
Unaweza, hakuna lililo gumu la kukushinda,
Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
we Yesu.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. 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 Hebu msibanane na rafiki yako, huyo rafiki usibanane naye. Haleluya. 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 Sikia, sikia. Sikia. Fanya hivi. Fanya hivi. Si unajua kuongea na simu eh? Fanya hivi. Fanya hivi. Sio hivi, usifanye hivi unaongea na simu. Haleluya. Haleluya. Alo mbinguni. Alo mbinguni. Alo mbinguni.
Alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni.
Alo mbinguni. Twende, alo mbinguni. Alo mbinguni. Aya, alo mbinguni. Alo mbinguni. Nataka gari.
Nataka gari, nataka gari, nataka gari.
Nataka gari. Aya, nataka gari. Nataka gari. Alo mbinguni.
Alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni.
Alo mbinguni. Aya, alo mbinguni. Alo mbinguni. Nataka hela.
Nataka hela, nataka hela, nataka hela, nataka hela.
Nataka hela. Aya, nataka hela. Nataka hela. Alo mbinguni.
Alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni.
Alo mbinguni. Aya, alo mbinguni. Alo mbinguni. We, nataka hela kutoka kwa Baba.
Nataka hela, nataka
Oh, nataka hela kutoka kwa Baba.
nataka hela toka kwa Baba.
Twende, alo mbinguni.
Alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni.
Alo mbinguni. Aya, alo mbinguni. Alo mbinguni. Aya, nataka nyumba.
Nataka nyumba, nataka nyumba, nataka nyumba, nataka nyumba.
Nataka nyumba. Ah, nimechoka kupanga. Nataka nyumba. Alo mbinguni.
Alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni.
Alo mbinguni. Twende, alo mbinguni. Alo mbinguni. Aya, nataka gari.
Nataka gari, nataka gari, nataka gari, nataka gari.
Nataka gari. Nataka gari. Nataka gari. Twende. Alo mbinguni.
Alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni, alo mbinguni.
Alo mbinguni. Twende, alo mbinguni. Alo mbinguni. 1 2 3, come on, twende. Aha, twende kwa Bwana sasa, nikuona ukimchezea Bwana. Haleluya. Twende. Ehe. Vigelegele kwa Bwana. Aha, twende. Aha. Come on. Nataka nikuone ukimchezea Bwana sasa. Ehe. Yes. Come on. Twende sasa. Niwaone wewe wenye mabega yao sasa. Ehe. Twende sasa. Come on. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza.
Unaweza yeye,
Hey, yeah, yeah.
kama wewe Bwana.
Baba unaweza.
Unaweza yeye,
Hey, yeah, yeah.
kama wewe Bwana.
Twende tena, hey. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Mungu kama wewe Bwana. Unaweza. Hey, yeah.
Mungu kama wewe Bwana.
Baba unaweza.
Unaweza, yeah.
Hey, yeah, yeah.
Wewe Bwana.
Tunarudia tena. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wafariji.
Wafariji, yeah.
Oh, yeah.
Kama wewe Bwana.
Baba wafariji.
Wafariji, yeah.
Yeah.
Kama wewe Bwana.
Wewe wafariji.
Wafariji, yeah.
Yeah.
Kama wewe Bwana.
Wewe wasamehe.
Wasamehe, yeah.
Yeah.
Kama wewe Bwana.
Wewe washangaza.
Washangaza, yeah.
Yeah.
Kama wewe Bwana.
Wewe unaweza.
Unaweza,
Yeah.
Kama wewe Bwana.
Twende 1 2 3, come on. Aha, come on, twende. Aha, twende. Aha, twende. One, come on, twende. 1 2 3, ehe. Twende, aha. Wapi sasa wakina mama? Ehe, twende. 1 2 3, come on. Nataka nione wakina mama sasa wakisapoti hapo. Aha, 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 aha. 1 2 3, come on. Ehe. Twende sasa vijana wote. Hallelujah. Come on. Twende, aha, aha, twende. Nataka nione vijana wote tukisapotiana hapo. 1 2 3. Ehe, twende, aha, twende. Wapi sasa? 1 2 3. Aha, twende sasa. Come on. Ehe. Nataka nilione kanisa likicheza kwa Bwana. Twende. Unaweza.
Unaweza, yeah.
Hey, yeah.
Kama wewe Bwana.
Ah, unaweza.
Unaweza, yeah.
Hey, yeah.
Kama wewe Bwana.
Baba unaweza.
Unaweza, yeah.
Hey, yeah.
Kama wewe Bwana.
Ah, unaweza.
Unaweza.
Tunapokwenda kumwambia Bwana nimerudi tena. Bwana nimerudi tena. Ehe.
Wewe Bwana.
Bwana nimerudi tena. Yesu nakushukuru, wengine sijui, mimi Bwana nimejua umena. Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Bwana nimerudi tena.
Yesu, we Yesu, wengine sijui, ila mimi Oh.
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Say Bwana, Bwana Yesu, Yesu, we Yesu, wengine sijui, ila mimi yeah.
Bwana nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Say Bwana, Bwana Yesu, Yesu, oh, wengine sijui, ila mimi oh,
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea.
Nimeomba mengi umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya hili moja ulilolitenda. Wale wengine kenda, mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Wengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya uliyoitendea. Wengine Wengine wanaona nini, ila mimi Bwana
Ninauona wema wa ajabu.
Wenye ukoma tulikuwa na neno lako alikufanya makosa, wengine sijui, ila ili Bwana nimejua umenitendea. Ehe, wenye dhambi tulikuwa wengi, na damu yako ikanitakasa, wengine sijui, ila ili Bwana nimejua umenitendea. Utukufu
wako
na heshima umenitenda wema, wema wako wewe Baba, utukufu kwako na heshima zote, umenitenda wema, wema wako Yesu. E Baba, utukufu
wako juu
na heshima
zako
umenitenda wema,
umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema mkuu.
wema wako Kiliyopita Bwana, ukaongezeka majira, ukaongezeka nilipozidiwa, ukaongezeka kwenye kitanda changu. Saa hii tena Bwana ongezeke Bwana. Mimi ninashuka chini Bwana, ninashuka chini zaidi Bwana. Ninakuhitaji wewe uongezeke Bwana, ongezeka wewe mfalme amani, ongezeka katikati ya maisha yangu, ongezeka katikati ya ibada hii Bwana. Nione ukuu wako na utakatifu wako, nikuone Bwana na udhihirisho wako Mungu aliye hai. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie kwa sauti ya upole Bwana.
Mimi nipungue,
wewe
uongezeke.
Mimi nipungue,
Mimi nipungue,
wewe Bwana
wewe uongezeke.
Mwambie tena kwa sauti ya upole tena.
Mimi nipungue,
wewe Jehova Shama,
wewe uongezeke.
Baba, mimi nipungue,
Mimi nipungue,
wewe uongezeke,
wewe uongezeke.
Mimi nipungue, nipungue kwako Bwana. Ninashuka chini zaidi, Roho Mtakatifu.
Wewe uongezeke.
Mimi nipungue,
Mimi nipungue,
wewe Bwana
wewe uongezeke.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke, Kesa
Uongezeke sana.
mimi nipungue.
Mimi nipungue,
Oh, wewe Yesu
wewe uongezeke.
uongezeke, uongezeke,
Uongezeke Yesu,
uongezeke. Oh,
uongezeke sana.
mimi nipungue.
Mimi nipungue,
Oh,
wewe uongezeke.
Hata nikiimba vizuri Baba, watu wakabarikiwa sana, lakini wewe Muumba wa mbingu na nchi, wewe uonekane, mimi nipungue, wewe uongezeke. Nikihubiri vizuri, nikawa nakula vizuri, nikawa najaliwa na wengi, wewe Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue. Takatifu Yesu, ongezeka peke yako, wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue, nipungue mimi Bwana. Katikati ya ibada Bwana nikuone wewe mfalme wa amani, ukiongezeka kwenye maisha yangu Bwana, mimi nipungue. Oh, wewe Bwana uongeze, uongeze.
Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi liupata Kalvari. Pendo kuu, pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi liupata Kalvari. Oh, alilipa deni Yesu, oh ya mauti, deni yangu
Kwa gharama,
kwa gharama ya mauti,
gharama, oh, msamaha,
msamaha
Bwana. Alilipa, alilipa peke yake. Rike Yesu. Oh my God.
Ya
Oh, msamaha.
hawana alinipenda Yesu akachukua ya gharama msamaha wa dhambi niliupata. Imba tena, alinipenda Yesu, alinipenda Yesu, karibia, akalipia gharama. Oh, msamaha. Yesu amekupenda upeo, amekulipia gharama. Yesu amekupenda, anakupenda kwa damu yake ametupa msamaha.
Msamaha, msamaha, amelipa Baba. Oh.
Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru Mungu, Mungu mwenye nguvu na uweza na utukufu wa milele. Msamaha wa dhambi zetu tunaopata kwa Kalvari pale msalabani umeondoa yote, e Bwana, ili tupate uhuru, ili tupate msamaha, ili tuweze kupatanishwa na Mungu Baba, tuwe safi mbele za Baba. Tunakushukuru, tunakuabudu Baba wa rehema na neema. Sante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji, watu wako katika ibada ye Bwana. Roho Mtakatifu, Roho wa neema, endelea kuachilia neema Baba yetu na Mungu wetu, kwa uweza wako na nguvu zako. Uliachilia damu yako ili ipate kutununua, ili ipate kununua makabila yote, ili ipate kukomboa makabila yote, ili ipate kuisha, ili ipate kutakasa. Hiyo damu ya Kalvari, hiyo damu inayonena mema, kwa jina la Yesu. Sante kwa ajili taifa hili limenunuliwa kwa damu yako, limekombolewa kwa damu yako. Watu wako wameinuliwa kutoka nguvu za mauti, kutoka nguvu za giza, kutoka nguvu za makaburi, kutoka nguvu ya adui. Jina lako linatukuzwa, jina lako linainuliwa. Wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wetu, wewe ni mkuu juu ya vyote. Nami naomba ruhusu neno lako na uzima wako kwa kila mmoja. Ruhusu uponyaji, ruhusu amani yako, ruhusu Bwana nguvu yako iondoe ile nguvu ya dhambi, nguvu ya uovu isikae ndani ya mwingine tena, wala juu ya yote tena, katika ibada hii, hata kwa wale wanaotafuta na kusikiliza kwenye YouTube, kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu pita, uweza wako upite, nguvu zako zipite hata hapo walipo, kwa jina la Yesu, apate kuponywa na kuokolewa kwa uweza wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shangilie, mshangilie mfalme, mtukuze Bwana. Oh, amelipa deni yako kwa gharama ya mauti, amekutazama kwa huruma hata sasa ni Bwana. Haleluya, haleluya. Nitasoma neno la Mungu, kitabu kile cha Efeso sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 16. Efeso sura ya 2 mstari wa 13 mpaka ule wa 16. Waefeso sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 16. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo, kwa maana yeye ndiye amani yetu. Haleluya. Aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Mstari wa 15. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili Kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. 16, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Amen. Uketi katika uweza wa nguvu zake Yesu anayekupenda milele, sema amina. Ninamshukuru Mungu Baba wa rehema na neema. Karibu sana unayetufuatilia kwenye YouTube channel, na nguvu za Mungu zikujilie na neema yake ikufikirie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ujumbe huu unaeleza habari za upatanisho, na jambo tunalotaka kuliangalia hasa hapa pia ni habari ya uadui ambao unaondolewa. Tuko kwenye kipindi cha Kwaresma na mwisho tunakwenda kupokea ushindi mkubwa ambao Yesu Kristo, Biblia inasema ameushangilia pale msalabani, kwamba ametuondolea uadui, kwamba ametuondolea dhambi, kwamba ametupatia wokovu. Na kwa sababu hiyo tuna sababu ya kuendelea kumshukuru na kumtukuza Mungu ambaye ametupa neema hii ya kuondolewa uadui kati ya sisi na Mungu. Kuondolewa uadui kati ya sisi na Mungu ili tupate kupatana au kupatanishwa au tupate ushirika wa Roho pamoja na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Mungu anahitaji uhusiano mzuri kati ya sisi na yeye. Anahitaji uhusiano mzuri kati ya sisi na yeye. Maandiko yanasema, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, sasa tumekuwa karibu kwa kitu gani? Kwa njia ya damu ya Yesu Kristo tumevutwa, tumeletwa karibu na Mungu. Tunakuwa na ushirika na Mungu, tunakuwa na urafiki na Mungu, tunakuwa na ujirani mwema na Mungu. Mahusiano yetu yako sawa, yako vizuri kwa njia pekee ya damu ya Yesu Kristo pale msalabani. Haleluya. Kuondolewa uadui. Kiandika andika hilo tu. Uadui, upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu na kuondolewa uadui ambao ulikaa kati yetu. Anasema tumekuwa karibu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Kabla ya Yesu Kristo kuja, hapo tunajifunza kwamba kulikuwa kuna kiambaza cha kati kilichotutenga kati ya sisi na Mungu katika ulimwengu wa roho, katika maisha ya kiroho, katika ufalme wake. Maana yake kuna matengano. Mtu ambaye hana Kristo Yesu ndani yake, mtu ambaye hajaiamini damu ya Yesu Kristo, huyu ana matengano na Mungu, ana uadui na Mungu. Ili tuwe na urafiki na ujirani mwema na uhusiano mwema na Mungu, lazima ihusike damu ya Yesu Kristo. Mstari ule wa 14 anasema, kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja. 15 anasema, naye akaondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri. Narudia tena mstari wa 15. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja kwa kutumia mwili wake, nafsi yake, akatupatanisha. Kristo Yesu alikuja, yupo sasa, ataendelea kuwepo kwa ajili ya kuondoa uadui. Anayeleta uadui ni shetani. Lakini katika hapa Agano la Kale tunaona kuna jambo ambalo lilikuwa linaleta shida na lilisababisha kwamba kusiwepo, kulikuwa kuna mashitaka ambayo yalikuwa yakitokea, basi mtu hawezi kuwa na ushirika au na uhusiano mwema na Mungu. Na Yesu Kristo anakuja kuondoa sheria ambayo ni ngumu, ambayo tunasema mwanadamu kwa njia ya sheria hawezi kuhesabiwa haki. Tunahesabiwa haki mbele za Mungu kwa neema ya Kristo, kwa imani katika Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu uadui umeondolewa. Uadui katika familia zetu, uadui katika maisha yetu, uadui katika taifa, uadui katika kanisa, uadui kati ya Mkristo na Mkristo, uadui usiwepo kati ya wewe na jirani yako, kati ya wewe na mume wako, kati ya wewe na mke wako, kati ya wewe na mfanyakazi mwenzako, kati ya wewe na Mkristo mwenzako. Katikati awepo mpatanishi anayeitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Haleluya. Hatuhitaji kutembea kiuadui, kuishi kiuadui. Kazi ya uadui inaleta mauti, inaleta kifo. Uadui kazi yake ni kuleta kifo. Ndio sababu Yesu Kristo anakuja ili alete upatanisho. Kwanza anakuja na kuondoa uadui ambao ulikuwepo au ulikuwepo kati ya sisi na Mungu. Dhambi huleta uadui, uovu huleta uadui, leta matengano. Na hapa ndipo anaonyesha kwamba Yesu amekuja na yupo kwa ajili ya kutuondolea uadui usiwepo. Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaufisha uadui kwa njia ya msalaba. Uadui kati ya sisi na Mungu umefishwa. Kwa hiyo labda mtu atake mwenyewe kuufukua au kuinua tena, lakini kaburi hilo limeharibiwa au limewekwa mbali nasi, maana hilo ni kaburi, na Bwana anatupa kuwa hai katika Kristo, katika damu yake anatupa kuwa hai kiroho, anatupa kuwa marafiki, watu wa karibu na Mungu. Anasema Yesu ni rafiki yetu, akae mbinguni, hutuombea kwa Baba na kutupatanisha. Katika Yohana Yesu anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda yale ninayowaamuru. Kwa hiyo Yesu ni rafiki yako. Yesu ni rafiki yako. Yesu sio adui yako. Yesu ni rafiki yako. Nisaidie kumwambia jirani yako, Yesu ni rafiki yako. Haleluya kanisa. Mwambie Yesu ni rafiki yako. Mwambie Yesu sio adui yako. Mwambie shetani ndio adui. Chuki ni adui. Uongo ni uadui. Mwambie usiwe na chuki, bali upendo wa Yesu ukae ndani yako. Haleluya. Hey, chuki ni uadui. Biblia inasema mwenye chuki ni muuaji. Mwenye chuki ni muuaji. Ndivyo Biblia inasema katika waraka wa Yohana. Mwenye chuki ni mtu muuaji. Kwa hiyo kama uko hapa na una chuki ndani yako, Biblia inasema umebeba roho ya mauti, umebeba roho ya uaji. Kwa hiyo Yesu alikuja ili atuondolee uadui, tuwe marafiki sisi kwa sisi, tupendane sisi kwa sisi, lakini tuwe na urafiki naye, tupendane naye maisha yetu yote. Sema amina. Haleluya. Kwa lugha nyingine, kwa tafsiri nyingine, Yesu alikuja kutuondolea mauti, kaburi ambalo lilikuwepo, limetengenezwa, lilikuwa lipo. Na hata sasa hilo kaburi au hiyo mauti inatembea. Ndo Biblia inafika mahali sasa inasema, kuwapi kushinda kwako ewe mauti? Kuwapi uwezo wako ewe mauti? Mauti haina uwezo tena, haina nguvu tena. Mamlaka za kaburi hazina nguvu tena juu ya wamwamini wa Yesu Kristo. Yeye ni Bwana wa uzima, ni mkuu wa uzima, anatupa uzima tuwe wazima katika roho na katika mwili. Anatupa kuwa marafiki, kuwa watu wema, kuwa watu wa karibu na Mungu. Tusiwe mbali na Mungu, tuwe karibu na Mungu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anasema, Mungu anasema, mimi ni Mungu niliye karibu, si Mungu aliye mbali. Usiwe mbali na Mungu, usiwe mbali, kaa karibu, kwa sababu anahitaji tuwe karibu. Kuwa karibu, uwe jirani mwema, uhusiano mwema. Mungu anahitaji uhusiano mwema, hahitaji magomvi, hahitaji mafarakano, anahitaji uhusiano mwema. Roho ya mafarakano, roho ya magomvi, roho ya chuki, hilo ni kaburi. Sema ni kaburi. Wengine hawasemi, pengine hilo jambo limemkamata, sijui sasa. Sema chuki na magomvi, Mafarakano, hilo ni kaburi. Hilo ni kaburi. Mwambie jirani yako hilo ni kaburi. Mwambie hiyo ni mauti. Hiyo ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mauti. Usikubali kutembea na mauti. Usikubali kutembea na chuki, ni mauti. Usikubali kutembea na uadui, mafarakano, uchonganishi. Hivyo vyote au haya yote ni mauti. Ni roho ya shetani. Ni roho ya shetani. Usikubaliane nayo. Pingana nayo. Yesu ametupatanisha sisi na Mungu. Ameufisha uadui usiwepo. Je, kanisani hakuna maadui? Ehe. Hata hapa inawezekana wapo. Sijui, lakini inawezekana wapo. Je, kwenye ndoa hakuna maadui kati ya mume na mke? Je, kati ya watumishi wa Mungu hakuna maadui? Mafarakano? Aha. Yesu amekuja ili tuwe na upatanisho, tupatanishwe na sisi tupatanishe. Wewe uvikwe roho ya upatanisho, ukawe mpatanishi, sio mchongezi, sio mharibifu, sio mtu wa kuvuruga, sio mtu wa kuleta uhasama, bali wa kuleta uhusiano mwema, ushirikiano mwema, ujirani mwema, amani ya Bwana, furaha ya Bwana. Watu wapokee hivyo baraka, waishi hivyo, watembee hivyo, wamtukuze Baba wa mbinguni aliye hai. Sema amen. Haleluya. Usikubali kuvikwa roho ya adui, usikubali kutembea na kitu cha adui. Tembea na cha Bwana kinachoitwa roho ya upatanisho. Amen. Huduma ya upatanisho. Hiyo imeandikwa katika Wakorintho wa kwanza. Katika Wakorintho wa kwanza sema roho ya upatanisho. Ametupatanisha, ametuletea huduma ya upatanisho. Kapatane na mume wako, kapatane na mtumishi wa Mungu, kapatane na mwenzako katika kanisa, kapatane na mwenzako katika ile boma, kapatane wenzako pale kwenye ofisi. Tafuta upatanishi. Kama wataki, mwambie Yesu, achilia roho ya upatanishi ili tupatane. Achilia roho ya msamaha ili tusameane. Achilia roho ya upendano na huruma tupate kuhurumiana, tukae pamoja, kwa sababu Yesu umeleta upatanisho na wala si uadui. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu atukuzwe. Yesu alikuja atuondolee kaburi. Liko kaburi, mauti isiwepo kati yetu. Uvuli wa mauti usikae kati yetu, bali tuwe katika uvuli wa uzima, uvuli wa uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ngoja tulione bonde la mifupa mikavu, bonde la mifupa, tena mifupa mikavu, na kile Mungu anachokisema. Ezekiel 37 ukianzia mstari wa kwanza ukiendelea mpaka ule wa 14. Ezekiel 37 kwenye mstari wa kwanza anasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa, akanipitisha karibu nayo pande zote. Na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Ni mifupa alafu ni mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. E Bwana Mungu, wajua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ili niokoe muda niende mstari wa 5. Bwana Mungu, au nisome tu 4. Akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu aliambia hii, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuyafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Sema amen. Sema amen. Aha. Ngoja sasa tuokoe muda, naruka, naenda mbele kidogo, wewe utasoma mistari yote baadaye. Naenda mstari wa 8.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12. Basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Haleluya! Litukuzwe jina la Bwana, lisifiwe jina la Bwana. Mungu katika jicho lake anatazama, anaona mifupa mikavu, lakini ni watu wake tena aliowapenda. Mungu anatazama, akitazama au akiangalia, anaona watu wake wako katika makaburi, wapo katika mifupa mikavu. Ni mifupa tena iliyo mikavu tena sana, imekauka. Maana yake ndani yao hakuna mafuta ya Bwana, maana yake ndani yao hakuna uhai wa Bwana, maana yake ndani yao hakuna roho ya Bwana. Ndipo anawatazama anasema, sikilizeni enyi watu wangu, sasa nahitaji kutia pumzi na mishipa na damu na roho yangu iwe ndani yenu, ili muwe hai katika Bwana. Wangapi wananipata? Haleluya kanisa. Hebu tupungiane mkono namna hii. Nasema tena hivi, Mungu akatazama, anamwambia mtumishi wake Nabii Ezekiel, unaona bonde hilo, watu waliojaa, anaona ni mifupa mikavu, na anamuuliza, mifupa hii yaweza kuishi? Namwambia mimi sijui, wajua wewe. Na Mungu anamwambia mifupa hii itaishi. Toa unabii, tamka neno, sema neno juu ya hiyo mifupa, nayo mifupa itapokea uhai, itapokea uwezo, itapokea nguvu, itainuliwa. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ni watu waliokuwa wametengwa na Mungu, wametengwa na Mungu, na katikati yao ni makaburi. Wako katika makaburi, wapo katika mifupa mikavu. Mungu anaona ni mifupa mikavu, Mungu anaona makaburi. Ndipo anasema sasa nitayafunua makaburi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana. Nitayafunua makaburi yenu, nanyi mtatoka katika hayo makaburi. Nataka nikwambie, inawezekana katika mahali pa maisha yetu kuna makaburi yametengenezwa kwa siri, hatujajua. Kuna vitu vimetengenezwa na adui, hatujajua. Kuna vitu vimefunikwa na adui, hatujajua. Kuna vitu vimefukiwa katika ardhi au katika kuzimu, hatujajua. Bwana anasema, tazama nitayafunua makaburi ambayo yamekuwa na mifupa mikavu, na mifupa itatoka na watu watarudishiwa uhai, vilivyokufa vitafufuliwa, watakuwa hai tena, katika jina la Bwana wa majeshi. Sema amen. Haleluya. Yako mambo yamekufa katikati ya watu, yako mambo katikati yao ni kama makaburi. Maisha yao wanaishi ni kana kwamba wapo duniani. Kuna vitu mbalimbali ambavyo adui ameviua. Mungu akitazama anaona makaburi. Katika kitabu cha Ufunuo anasema kuna watu wanatembea lakini hawako hai, hawana ushirika na Mungu, hawana uhusiano na Mungu, katikati yao ni makaburi. Mungu akitazama anasema, hata mimi ni Mungu wa upendo, yeye ni Mungu wa rehema, yeye ni Mungu wa huruma, yeye ni Mungu mwenye uweza.
Ana uweza wa kufufua kutoka katika mauti, kutoka katika hali ya makaburi na kupandisha juu na kuweka hai. Jina la Yesu liinuliwe. Jina la Yesu litukuzwe. Asifiwe Bwana. Asifiwe Yesu. Anasema nitayafunua makaburi yenu, nanyi mtakuwa hai, nitawapa na roho. Kwa hiyo hapa Mungu anarudisha uhusiano mwema, anarudisha uhai wa kiroho kati yake na watu wake. Na Yesu Kristo amekuja aturudishie uhai, kilichokufa kirudishwe. Biblia mahali pengine inasema mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi. Mlikuwa wafu. Sikiliza. Nini kimekufa katika maisha yako? Nini katika maisha yako kikitazamwa ni kama ni kaburi linaonekana? Kuna watu wameota ndoto za kuzikwa. Kuna watu wameota ndoto wako kwenye majeneza. Kuna watu wanaota ndoto kwamba anateremshwa kaburini. Kuna watu wanaota ndoto anajiona amekufa au yuko hospitalini amekufa. Hiyo ni mauti. Adui kazi yake ni kupeleka umauti ili watu watembee na mauti, waishi katika mauti. Lakini kazi ya Yesu Kristo ni kuweka watu wake wawe hai, wawe katika uweza wa kufufuka kwake, watembee wakiwa hai katika jina lake, watembee wakiwa na nguvu katika roho, waishi na kumtumikia Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Kazi ya adui ni kutembeza mauti. Ni kitu gani au ni vitu gani vimekufa? Vile vilivyokufa katika maombi ya leo tunamwambia Bwana, umesema ya kwamba makaburi ambayo yamekaa mahali tulipo, Bwana utayafanya yafufuke, utatoa vilivyowekwa kwenye makaburi, kwa sababu kwenye makaburi vinavyokaa ni vitu vilivyokufa. Kwa hiyo tunasema vilivyouawa na adui vikawekwa katika makaburi, leo kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakwenda kuamuru haya vyote vitoke katika hali ya kufa, vyote vitoke katika hali ya umauti. Miguu, nafsi, fikra, biashara, ndoa, kazi, vipawa, karama, utumishi. Kuna wengine wamenyang'anywa vipawa na karama. Kuna vitu vimefukiwa. Kama yule jamaa alikwenda kufukia talanta yake chini ya ardhi. Inawezekana kuna kitu Mungu alikupa alafu umekifukia chini. Leo na kifukuliwe, leo na kiuishwe, leo na kiinuliwe, kirudishwe kuwa hai tena. Ni karama au ni kipawa, ni utumishi, ni amani, ni furaha. Leo ifufuliwe kwa upya kwa jina la Bwana. Oh, wako watu ambao amani zimekufa ndani yao. Wako watu ambao upendo wa Yesu umekufa ndani yao. Ziko ndoa ambako upendo umekufa, haupo hai. Bwana anasema anahitaji upendo ufufuke kwa upya, urudishwe tena, amani irudishwe tena, furaha irudishwe tena, kicheko kirudishwe tena, kushinda kurudishwe tena, kuendelea mbele kurudishwe tena. Utoke hapo uliponasa uende mbele kwa jina la Bwana wa majeshi. Sema amina, sema amina. Oh, anasema nami nitayafunua makaburi ambamo watu wamewekwa na vitu vya watu vimewekwa yawe hai. Makaburi si maneno yangu. Mungu anasema basi tabiri uambie, nami natabiri. Amen. Nimeitimiza kazi aliyonituma Bwana. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi. Mwambie jirani yako, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu. Hapo unaweza ukajiuliza maswali mengi, kwa sababu ni watu wako kaburini, alafu Bwana anasema nao. Unaweza ukanielewa vizuri hapo. Maanake ni watu wako hai, lakini hawako hai katika roho. Ni watu ambao wanatembea, lakini kuna mambo yao mengi yamekufa, yameharibika. Nguvu za Mungu ndani yao zimekufa, zimeondoka. Imani ya kweli ndani yao imetoweka. Upendo wa kweli umetoweka. Nini kimekufa pale kwenye familia?
Nini kimekufa katika utumishi ambao umepewa na Yesu? Nini kimekufa? Huduma ya upatanisho inatakiwa ndani yako iwe hai. Uwe mpatanishi, sio muuaji, sio mchonganishi, sio mharibifu. Kama ilikufa, leo tunasema ifufuliwe. Nasema Bwana anasema ifufuliwe. Nasema Bwana anasema tabiri, waambie yatafunguliwa, yatafufuliwa, yataponywa. Mapoza yaliyokaa popote yataondolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, mtu mmoja mahali fulani katika huduma kaniambia ameona eneo lile limekamatwa, limewekwa kwenye jeneza. Yaani mji umekamatwa. Oh, tunaye Mungu ambaye anasema ikiwa mahali hapa kuna waliofanya kwa siri katika ulimwengu wa giza, wakazika eneo au wakazika kile kilichokusudiwa juu ya watu wa mahali hapa, wakakizika au wakakifunika kisionekane, kisijulikane. Leo kwa jina la Bwana wa majeshi tunasema lazima hilo kaburi lifunguke, liachie na viwe hai kwa jina la Yesu. Sema amen. Virudishwe vile ambavyo ni vya mahali hapa. Vitu gani vya Mikocheni A na Mikocheni B ambavyo pengine vimeuawa, ambavyo pengine vimewekwa makaburini? Inawezekana wachawi kuna vitu wamefunika, wameviweka kwenye majeneza. Leo tunasema kwa jina la Bwana Mungu asema atafunua hayo makaburi yasiwepo tena. Tusiishi na makaburi, tuishi na uzima wa Yesu. Amen. Tuishi na nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Yohana sura ya 10 mstari wa ngapi? Tusome Biblia. Homework yako hiyo. Haya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu amekuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Mwili wako uwe na uzima, fikra zako ziwe na uzima tele, ziwe hai tele. Fahamu zako ziwe na uzima, ziwe na uzima tele. Biashara yako iwe na uzima, iwe na uzima tele. Utumishi wako ndani yako kuwe na uzima, kuwe nao tele. Kisife chochote, tusitembee na kitu mfu chochote. Sema amen. Haleluya kanisa. Sema ninakataa ufu wowote kwa jina la Yesu. Sema ninakataa ufu wowote kwenye maisha yangu, mauti yoyote naikataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anasema anataka kurudisha, anarudisha hai, anarudisha hai. Kipi ambacho kiliuawa? Kipi ambacho kilizimika? Kipi ambacho hakina uwezo wa kufufuka ule Yesu alifufuka nao? Bwana anasema na kirudishiwe. Nitayafunua makaburi, nitayafunua na watu wangu wapate kutoka. Maana yake vitu vyetu vipate kutoka. Inawezekana watoto wetu kuna vitu vyao vimewekwa kwenye makaburi. Leo tunamwambia Bwana vitoke. Vitoke. Mtoto anaweza akaibiwa masomo yake, nyota yake. Nyota zako zinaweza zikaibiwa. Ndio sababu Yesu anasema katika kitabu cha Ufunuo, mimi ndimi nyota ya asubuhi inayong'aa. Kwa hiyo kwake tunapata nyota inayong'aa, na adui anavizia ili nyota yako isionekane, izikwe. Hapo lazima tukatae. Tunakataaje? Kwa maombi. Haleluya. Tunakataa kwa maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakataa kwa jina la Yesu katika maombi. Chochote cha maisha yako kisiwe kaburini, kisiwe na mfu, kiwe hai. Ushirika wako na Yesu uwe hai. Amani yako na Yesu iwe hai. Upendano kati ya wewe na Yesu uwe hai. Kati ya wewe na watu wengine kuwepo na uhai wa kimungu, kuwepo na ushirika wa kimungu. Jina la Yesu litukuzwe. Na si tu katika vitu vya rohoni, hata katika vitu vya mwilini, kwa sababu Biblia inasema akaweka vitu vyote chini ya miguu yake. Katika Waefeso anasema vitu vyote viko chini ya miguu ya Yesu Kristo. Amen. Haleluya kanisa. Usitafute vilivyokufa, tafuta vilivyo hai. Haleluya. Yesu anasema, au Biblia inasema hivi, msitafute yaliyo chini bali yaliyo juu.
aliko Kristo ameketi kwenye kiti cha kifalme. Jina la Bwana libarikiwe. Tunayahitaji yaliyo hai, tunayakataa yaliyokufa. Ukitembea, utembee kishujaa, kijasiri, utembee ukijua ya kuwa ninaye Bwana mfufuka na uweza wa kufufuka kwake, kama anavyosema katika Wafilipi sura ile ya 3 mstari ule wa 10. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 10, kwamba ili tumjue yeye na uweza wa kufufuka kwake. Yesu hahitaji uadui katikati yetu, wala uhasama, wala mauti, wala kushindwa, wala kufa kufa. Vitu vinakufa kufa, hayo ni makaburi. Leo tunasema hapana kufa kufa. Kama ni kuku anakufa kufa, leo tunasema hapana kufa kufa. Kama ni ng'ombe kufa kufa, hapana kufa kufa. Kama ni biashara kufa kufa, hapana kufa kufa. Kama ni kazi kufa kufa, hapana kufa kufa. Kama ni maisha kuna vitu vinakufa kufa, hapana kufa kufa. Tunasema hapana kufa kufa. Sema hapana kufa kufa. Sema hapana kufa kufa. Sema hapana kufa kufa. Bali kuwa hai kwa jina la Bwana. Haleluya. Nione wanaoashiria mashangilio kwa Yesu, wanaomtukuza Jehova aliye hai. Yes. Kuna watu katika maisha yao vitu vinakufa kufa. Hiyo ni mauti. Hiyo ni uvuli wa mauti unatembea nao. Kataa. Kipi kinakufa kufa kwenye maisha yako? Tunaye Yesu ambaye hatembei na mauti yoyote, hatembei na chuki yoyote, hatembei na uadui wowote, hatembei na mafarakano yoyote. Vitu vyako vinafarakana, visifarakane. Lazima virudishwe, viwe katika ushirika kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Tunahitaji ushirika na Bwana, na vitu vyetu viwe na ushirika na Bwana. Biashara yako iwe na ushirika na Yesu, watoto wako wawe na ushirika na Yesu, mume wako awe na ushirika na Yesu, mke wako awe na ushirika na Yesu, kazi zako ziwe na ushirika na Yesu, mawazo yako yawe na ushirika na Yesu. Ushirika na Yesu. Sema ushirika. Ushirika na Yesu, uhusiano mwema, amani ya Bwana kwa jina la Bwana. Sema amen. Mungu anasema nitayafunua makaburi na watu watoke. Uliyeibiwa leo tunasema rudishwa kilichoibiwa. Watu wanaweza wakaibiwa nafsi, watu wanaweza wakaibiwa fikra, watu wanaweza wakaibiwa wakafungwa. Mtu anaweza akawa yuko Dar es Salaam lakini yuko Mtwara. Mtu anaweza ikawa unamuona yuko hapa lakini yuko kwa bibi. Unaweza ukamwona mtu yuko anatembea lakini yuko Mbeya. Unamuona anatembea na wewe lakini amekamatwa katika mji fulani. Yesu alikuja ili aiondoe hiyo mauti, aondoe makaburi ambayo ni ya Ibilisi, katika jina la Yesu. Sema haleluya. Sema haleluya. Yesu anakupenda. Mwambie jirani, Yesu anakupenda. Mwambie anahitaji uwe hai. Mwambie anahitaji uonyeshe uweza, utembee katika uweza, nguvu zake ziwe pamoja nawe. Jina la Yesu litukuzwe. Naam, umeketi katika bonde lipi? Kuna huzuni ndani yako. Wengine wanatembea na huzuni. Tunasema hiyo huzuni ni vitu vya shetani. Wengine wanatembea na maombolezo, wengine wanatembea katika hali ya kila saa machozi machozi. Tunasema hayo ni mambo ya shetani, hayo ni mambo ya adui. Yesu alikuja ili tuwe na amani, kisha tuwe na amani ya kutosha. Hakuna maisha ya huzuni tena, hakuna maisha ya maombolezo tena, hakuna maisha ya masikitiko tena. Usiendelee kuwa mtu mnyong'onyevu, bali Mkristo aliye hai katika Bwana, aliyechangamka katika Bwana, aliye na matumaini, aliye na uhakika, kwa sababu yuko mpatanishi kati yako na Mungu ambaye ana vitu vyako vyote. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Haleluya. Asifiwe Yesu. Unatafuta nini? Unahitaji nini? Haja ya moyo wako ni nini? Inapatikana kwa Yesu. Unatembea siku zote na hali gani? Leo ujue na utambue hiyo hali sio sawa sawa, ama ni huzuni, ama ni machozi, au kilio, au mashaka, au uoga. Hivyo vyote ni vya adui, na kazi yake ni kuleta umauti na matengano kati ya wewe na Yesu.
Leo tunakataa. Sema leo tunakataa. Sema sasa hivi tunaenda kukataa. Mwambie jirani yako simama tukatae. Mwambie simama tukatae. Mshike mkono mwambie simama tukatae. Mwambie simama tunaenda kupinga. Oh, asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Basi timiza mapenzi yako sasa. Wewe umesema utayafunua makaburi na watu watatoka. Viko vitu vyetu vimefunikwa, vimewekwa, adui amevikamata kwa njia ya siri, kwa njia ya giza, kwa njia za uchawi na uganga, kwa njia zozote. Baba, asante ya kwamba unakwenda kuturudisha karibu nawe na kuviweka hai kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen.
Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini maniacha roho yangu wala kunikana.
Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini pana msalaba
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo.
ndiyo asili. Umewahi kuota ndoto za kufa? Sogea. Ndoto za kuwa kwenye jeneza? Sogea.
Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Oh, msalaba
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
aini hapo. Tutaanzia na hivi. Tutaanzia na habari ya upatanisho, alafu baadaye tutaingia. Nyosha mkono wako, sema: E Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa neno lako lililo takatifu sana na lenye nguvu sana. Asante Yesu uliye mpatanishi kati yangu na Mungu Baba. Ninaomba rehema, unisamehe nilipokutenda dhambi popote pale, kwa vyovyote vile. Kwa jina lako ninaikataa roho ya uadui, ninakataa roho ya mafarakano, roho ya uchonganishi kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Na ninakataa ile mauti ya yule adui iitwayo chuki. Sema nakataa chuki, kwa kuwa ni mauti, ni roho ya uuaji na ni ya shetani. Sema naikataa kwa jina la Yesu kwenye maisha yangu. Ninakataa hiyo mauti, ninakataa mafarakano, ninakataa hayo magomvi, ninakataa kila cha adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vitu vyote vinavyoleta mauti, vinavyoleta mafarakano, toka kwangu kwa jina la Yesu, toka kwangu. Achia maisha yangu, achia nafsi yangu, achia fikra zangu, achia fikra zangu, achia fikra zangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, kwa damu yako naomba uweza wako uisha fikra zangu, uisha moyo wangu, ukupende Yesu, niwe karibu na nisiwe mbali, niwe karibu nawe, nikutafute uso wako siku zote za maisha yangu kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ule uadui ulioko nyumbani kwa ndugu zangu, kwa jamaa zangu, kwa jina la Yesu, wewe ni roho ya yule muovu, na kukemea leo na kuapiza kwa jina la Yesu. Haribika, toweka. Wewe ni kaburi, wewe ni mauti. Achia ndugu zangu, achia wazazi, achia jamaa. Toweka, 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 toweka kwa jina la Yesu.
na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa uweza wako na nguvu zako. Aha, tunaingia awamu nyingine. Vitu vilivyokufa, makaburi, uliyeota huko kaburini, leo sauti ya Bwana na uweza wake ukutoe. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, chochote cha maisha yangu kilichokufa, kilichouawa, kitu chochote kilichokufa ndani yangu, nje yangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu ni saa ya kuwa hai. Kwa jina la Yesu kikawe hai, maisha yangu yakawe hai, amani yangu ikawe hai, furaha yangu ikawe hai, nyota yangu ikawe hai, nyota yangu ikawe hai, kibali yangu kikawe hai, kikawe hai, kikawe hai, kwa jina la Yesu. Kila kilichokufa ni saa ya kuondoka. Sema e mauti, e makaburi ya yule adui, ni saa ya kuharibika. Lazima uachie kwa jina la Yesu, lazima uachie vitu vyote vya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za mauti, nguvu za kaburi, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Nguvu za giza, toka, achia. Sema achia, sema achia, sema achia. Mauti na kuzimu haribika, achia chochote ulichokamata cha Mikocheni, makaburi yoyote yaliyofanyika kuzuia maendeleo, kuzuia kanisa, kwa jina la Yesu naipiga hiyo mamlaka kwa jina la Yesu. Pasuka e majeneza, pasuka e majeneza, pasuka e makaburi. Sema funuka, sema funuka, sema funguka kwa jina la Yesu. Sema funguka, achia vitu vyetu. Sema achia vitu vyetu. Omba kwa nguvu, sema achia vitu vyetu. Sema achia vitu vyetu. Sema achia vitu vyetu. Sema achia mali zetu, achia baraka zetu, achia maongezeko, achia maongezeko kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, peleka damu ya Yesu, peleka, peleka kwa nguvu, omba, achilia hiyo damu ya Yesu ikafanye vita hapo walipojikusanya, hayo makaburi, mazindiko, matambiko yote yaliyofukiwa kwa jina la Yesu yaachiliwe, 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 yaachiliwe. Mauti ziondoke, makaburi yondoke. Bwana asema nitawaweka tena hai, nitarudisha hai yeyote aliyokufa, chochote kilichokufa Bwana anarudisha hai, Bwana anarudisha hai kwa jina la Yesu. Nguvu za kaburi, haya naamuru kwa jina la Yesu, toka kwenye hilo kaburi haraka, naamuru haraka, toka kwenye hilo kaburi, toka kwenye hilo kaburi, toka kwenye hilo jeneza, toka kwenye mauti, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Malaika shambulia, piga wote, haribu wote waliozuia vitu vyake, waliozuia maisha yake, waliokamata nafsi yake. Achiliwa, nafsi nafungua, naifungua nguvu za uchawi na uganga, na kanyaga na waharibu. Toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, nazivunja nira zote za kuzimu. Toka, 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 choo kwa jina la Yesu, choo kwa jina la Yesu, choo kwa jina la Yesu, choo. Ninamuita kwa jina la Yesu, yeyote aliyewekwa kwenye vifungo, choo, choo, toka kwenye giza, toka kwenye mauti, toka kwenye giza, toka kwenye mauti, toka kwenye giza, toka kwenye mauti, toka kwenye mauti, toka kwenye mauti, toka, choo, choo, nguvu za kuzimu, achia miguu yake, achia hatua zake, achia nyayo zake, na ipindua nguvu ya kuzimu, mamlaka za kuzimu, achia hatua zake, achia nafsi yake, achia, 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 hawe hai, arudishwe, arudishwe, arudishwe kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rudishwa, rudishwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, omba tu. Arudishwe, arudishwe, virudishwe, virudishwe kwa jina la Yesu. Kila cha mauti achia, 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 achia haraka kwa jina la Yesu. Achia, ndio, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, maisha yake yawe huru. Ninyi mliokamata, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Vifungo vyote haribika, haribika kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya Yesu, toka kila mlikoweka kifungo, toka, toka, achia kwa damu ya Yesu. Vitu vya kuzimu haribika, achia, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na ziharibu nguvu za mauti, roho za mauti zilizokamata majeneza, mapango ya kipepo ya kwenye ukoo. Achia binti huyu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, toka, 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 njoo, toka, njoo, toka, njoo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila cha ufalme wa giza na kipiga, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, toka kila kilichofukiwa kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu na uweza wako na nguvu zako, kila walichofunika damu ya Yesu inafungua, uweza wako unafungua kwa jina la Yesu. Yote ya giza toka, kila cha mauti na kuzimu, haya nguvu ya makaburi, roho ya uharibifu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia. Mauti na kuzimu, haribika, achia, achia, achia. Hilo kaburi pasuka, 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 pasuka. Kila kaburi lilokamata na amuru achia. Nguvu za majeneza pasuka. E mauti, toka, toka kwa damu ya Yesu. Na ziharibike nguvu zote, mamlaka zote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila cha mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti. Achia maisha yake, awe huru, awe huru. Mauti ondoka, mauti na kupiga kwa jina la Bwana. Achia nafsi yake, awe huru, huru, huru kwa jina la Yesu. Toka kila cha adui, toka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu kwa damu ya Yesu, vilivyokufa rudishwa kuwa hai kwa jina la Yesu. Vilivyokufa rudishwa, rudishwa, rudishwa. Kila kilichokufa rudishwa kuwa hai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila cha kuzimu, adui, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Naomba tusimame, tusimame tu kwa damu ya Yesu. Kila cha kuzimu toka, achia, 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 achia. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo mamlaka na nguvu inayoshindana na ianguke, iachie hatua zangu, maendeleo yangu. Funguka, funguka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, nakushukuru kwa uweza wako, wewe uliyesema makaburi yatafunguka na watu watatoka, vitu vilivyowekwa, nafsi, hali za kiroho zilizozimia, kwa jina la Yesu ninaamuru ziwe hai, viwe hai kwa jina la Yesu, hai kwa jina la Yesu. Inuka, rudi, rudi, inuka, rudi. Chochote alichoharibu adui, mauti ilipoingia, naamuru mauti toka, achia kwa jina la Yesu, toka e mauti, toka kwa jina la Yesu. Nakukanyaga adui unayefuatilia, toka, achia, toka Vunjika, toka, haribika. Nguvu za makaburi, nguvu za kaburi, nguvu za mauti, nguvu za giza, walio wa giza, achia, achia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Uweza wako e Bwana, urejeze, urejeze kwa jina la Yesu. Mungu asema atatoa, atarudisha mahali pake. Sema kwa jina la Yesu. Sauti yenye nguvu, sema kwa jina la Yesu. Na nirudishwe sasa, na vitu vyote nirudishwe kwenye nafasi yangu. Sema nirudishwe kwenye nafasi yangu. Sema nirudishwe kwenye nchi yangu. Sema nirudishwe mahali pangu kwa jina la Yesu. Na nirudishwe kwa jina la Yesu. Nami ninaamuru waliotoka kwenye nafasi haraka warudi, warudi, kila kilichotoka kwa jina la Yesu. Waliotoka kwenye nafasi kwa jina la Yesu, rudishwa, rudishwa kwenye nafasi katika ulimwengu wa roho, rudishwa kwenye uhusiano mwema na Yesu, rudishwa kwa uweza wa Yesu kwa jina la Yesu. Maisha, nafsi, fikra na vyote ninaamuru rejezwa kwa jina la Yesu. Unayenitazama, unayesikiliza, rudishwa vitu vyako, rejezwa kwa jina la Yesu, rudishwa kwa jina la Yesu. Kila kilichoharibika na kufa, uadui, mafarakano yatoke, yaachie nafsi yako, yatoke, yaachie maisha yako, yatoke, yaachie eneo lako kwa jina la Yesu. Uweza wa Yesu Kristo na mamlaka na nguvu zirejeze tena, urudishwe kwenye nchi yako, urudishwe mahali pako, urudishwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Tukuze Jehova. Amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Amesema,
Amesema mwenyewe, ishi sasa, utazama Yesu.
amesema mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Amesema mwenyewe,
Mpe Yesu shangwe tele. Usiendelee kunyamaza na ndoto zinazokuonyesha, manake unaikaribisha, utaharibiwa. Yesu ana uzima wako. Usikubali kutembea na kitu kinachoitwa chuki. Chuki ni mauti, chuki ni muuaji. Haleluya kanisa, haleluya. Usikubali kutembea na kitu kinaitwa chuki. Chuki ni mauti, ndivyo Biblia inasema. Mwenye chuki ni muuaji. Yesu aendelee kufanya upatanisho, amani na furaha siku zote kwa uweza wake. Amen. Karibu sana. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka zake Mungu wa neema na baraka. Bwana Mungu akubariki na kulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe na amani yake. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.